Karibuni sana Afya Muhimu Online TV. Leo hii ningependa tuangalilie kuhusu sindano ya kupanga uzazi ambayo ni Depo Provera ama Depo Medroxyprogesterone Acetate. Hii ni sindano ya kupanga uzazi inayopatikana Australia na ni Depo Provera jinsi ambavyo nimesema. Na hii ni kemikali sawa na homoni inayojulikana kama progesterone ambayo inapatikana na hutoka kwenye mayai ya mwanamke. Kila sindano ya Depo inazuia mwanamke kupata ujauzito kwa muda wa wiki 12. Je, kuna maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza na kufanya. Usisahau kufuatilia hii chaneli ya Afya Muhimu Online TV ili upate kusaidika pia na wewe. Je, sindano ya kupanga uzazi hufanya kazi vipi? Hii sindano ya Depo Provera hufanya kazi vipi? Sindano hii ya kupanga uzazi inazuia yai kutoka kwenye mfuko wa mayai ya mwanamke. Ikiwapo yai halikutoka, hautapata ujauzito, na hivi ndivyo sindano hii inafanya kazi. Je, ina uzuri wowote? Ina ufanisi katika 99% jinsi ambavyo utafiti ulifanyika. Maana ni kwamba kati ya mwanamke mmoja au sita kwa 100 wanaotumia sindano watapata ujauzito kwa mwaka mmoja. Kumaanisha ina uzuri wake pia. Ni nani anaweza kutumia hii sindano ya kupanga uzazi? Kiendelea hivyo hivyo. Wanawake wengi wanaweza kutumia sindano ya kupanga uzazi, yani Depo Provera. Ni bora kwa wanawake wenye hawahitaji kupata ujauzito kwa muda mrefu. Pia wale wenye hawakumbuki kumeza tembe. Ikiwa wewe unapenda kusahau sahau kumeza tembe, then hii sindano ya kupanga uzazi ni mzuri kwako sana vile. Na sindano hii ya kupanga uzazi ina usalama ukiwa unanyonyesha, hata kwa mtoto asiyezidi umri wa wiki 6. Nani hapaswi kutumia hii sindano? Kuna watu kadha kadha ambao hawapasi kutumia hii sindano. Mfano ni kuwa wale wanawake ambao wameshapata ujauzito. Haujui umepata ujauzito lakini ukaitumia, huenda ikawa na madhara katika kile kiumbe ambacho kinaendelea kutengenezwa. Ikiwa una magonjwa mengine kama saratani ya matiti, pia hii sindano haiwezi kuwa njema kwako. Njia hii haipendekezi sana ukiwa na chini ya miaka 18 au umepita miaka 45, kwa sababu utapata shida kwa yani ya mifupa, yani utapata tatizo ya back pains, muscle pains, yani generalized muscle bone pains. Na pia ni muhimu sana upate ushauri before upate hii sindano ya upangaji uzazi. Kuna watu wamekuwa wakiuliza maswali kadha wa kadha ikiwa kuna madhara yoyote kupitia hii sindano ama kupitia hii njia ya upangaji uzazi. Yes, kuna madhara, lakini pia unaweza yarekebisha ama yanaweza kuwa yakazuiliwa. Ya kwanza, unaweza pata hedhi zisizo za kawaida ukitumia sindano ya kupanga uzazi. Zisizo za kawaida in a way that zinaweza kuwa irregular, zinaweza kuja ama zipotee ama zinakuja na zinakuja ile mingi. Na pia huenda hizi hedhi zikaendelea kwa muda mwingi ambapo nimesema hivyo hivyo nimetaja pale mwanzoni, ama zikakataa kabisa kabisa kuonekana. Na ukizidi kutumia hii sindano, hedhi zitaweza kukataa kabisa, na hili jambo ni la kawaida. So sometimes unaweza pata wale wanawake ambao wanatumia Depo Provera, sometimes wanasema no periods at all, usishangae sana. Wanawake wengine pia huongeza uzito, huumwa na kichwa na kukosa furaha Na kutokuwa na upele wakitumia hii sindano ya upangaji uzazi. Unaona sasa, kuna wale huumwa na kichwa mara kwa mara, kuna wale hutoka na upele, kuna wale huo uchumvi uchumvi, kuna wale hukuwa na hormonal ama mood disturbance kutokana na hii sindano. Je, hii sindano ya kupanga uzazi inatumika vipi? Ukitembelea katika kituo chetu cha afya, then utaelezewa ushauri utapata ushauri kutoka kwa daktari yako. Kitu ya kwanza, sindano hii hutungwa kwa sehemu ya tako au kwa mkono. Kama utatungwa sindano siku 5 za mwanzo wa hedhi, siku ya kwanza ya hedhi ni mwanzo, siku ya kwanza ya hedhi ni mwanzo. Ukitungwa sindano wakati huu utapata ujauzito. Ukitungwa baada ya siku hizi ukiwa huna ujauzito itakuwa pia ni mzuri, lakini haina ufanisi mpaka siku ya 7. Unaona sasa, ukitumia hii sindano leo inakuwa vizuri sana, at least ungoje within 7 days. 7 days you are safe, at least unaweza endelea na shughuli zako zingine. Na jinsi ambavyo nilikuwa nimekueleza, inakuzuia at least kwa wiki 12 wewe kupata ujauzito. Na unaweza pata acha hii sindano ya kupanga uzazi. Unaweza kumwona daktari wako, wasiliana na yeye ama wauguzi upangaji uzazi, upate njia yako kamili iliyo na manufaa katika mwili wako. Je, kuna mengine ambayo unapaswa kujua? Wanawake wakiacha kutumia sindano ya kupangaji uzazi, hedhi zao huchukua muda wa miezi 8 kurudi kama kawaida. Kwa hivyo unaweza kuchukua muda kupata ujauzito baada ya kutumia sindano ya Depo Provera. Kwa maelezo zaidi, usisahau kuwasiliana nasi katika ujumbe mfupi, katika Messenger pale na katika namba ambayo itaonyesha pale kwa screen yako 0718186617, na pia unaweza tembelea kituo cha afya ama cha upangaji uzazi kilicho karibu na. Asante sana, nimekuwa wako Ramadhan Nasoro. Next time tutaongelelea kuhusu implant. Ukiwa na swali lako, tafadhali uliza tuweze kulijadili wakati ufuatao. Asanteni sana. Afya Muhimu Online TV.